Mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye anasaye wenye hekima katika hila yao. Na tena, Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima, ya kwamba ni ya ubatili. Basi mtu yeyote na asijisifie kwa wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Apolo au Paulo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyoko sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana.